Thanks. Tuko na Hellen Gathogo ambaye ndio boss wa One More Day ambayo husaidia wasichana ambao wako na mashida. You help girls, mostly ni girls, eh?
We help children, tunasaidia watoto ambao wako na janga. Lakini tuko na project kubwa ya wasichana kule upande wa Laikipia North ambaye tunaokoa wale watoto wasichana wamepatikana kwa ile janga ya FGM, child marriages, Samburu beading and other sexual offenses.
Yes. Okay.
Tunawaokoa, tunawaweka, tuko na mji kule unaitwa One More Day Girls Safe House, Laikipia North.
One More, yeah. I know the place na nitakuja at least uwapatie watu basically what you do na what inaendelea, lakini ile kitu nimekuitia saa hii, wewe ni pillar wa Nanyuki since kutoka kitambo watu wamekujua ukitetea watu wa Nanyuki, hasa ukisaidia watoto na wale wako na mashida. And now tuna experience moja ya hapa ya hii Cedar Mall, hii nini inaitwa Cedar Mall, eh?
Hii mall.
Hii mall ambapo kuna discrimination fulani, sijui kama ume experience cause watu wanaenda, ukishafika pale ukuwa black person, wana make sure wamefunguanisha gari, wamefunguanisha boot, lakini mzungu akipita pale anapatiwa direct through.
Aha.
Na mimi nimeona na nimeshuhudia na macho na zile video zinafuata, mtaona maneno kama hiyo. Ume experience kitu kama hiyo ama umesikia vitu kama hizo?
Mwanzo niseme asanti kwa kunipea hii nafasi kuongelelea kuhusu hiyo maneno.
Yes, karibu karibu. Yes.
Nimeona, lakini mimi nimeona kwa pande mbili, sio wazungu pekee, lakini pia aina ya magari zikiwa ni zile big big cars hizo, hata ukiwa hapa nyuma zinaambiwa pita, lakini ikiwa ni kadudu na kakua kamechapa, utaangaliliwa mpaka buti na ifunguliwe kila mahali.
Yes. Ikuwa ni kadudu.
Na sio safari moja nimecomplain. Ile swali yangu ni moja, wale ni wafanyikazi wako pale, kwa hivyo sitaki kusema ni wao, ningejiuliza, najiuliza kama ni vile wameambiwa na ule amewaleta hapo, wale wamewaandika ama wenye facility.
Ndio. Yes. That's true.
Hiyo ndio swali ambaye niko naye, manake hao pia ni weusi kama mimi, na pia sio wengi wao wamekuja hapo, ni vijana wengi, vijana vijana, na I'm very sure because na deal na poverty, ni wametoka kwa zile jamii za chini.
Ndio. Ndio.
Najiuliza, je, ni kulazimishwa na unafanya kazi kulingana, kwa sababu kile wanatakana ni ujue wanatakana kurudisha kitu kama unga nyumbani.
Ndio.
Je, ni kwa sababu ya kuandikwa ama pia hao, je, wana voice ya kuambia wale vile tunafanya pale watu wana complain, ni vizuri mchange hiyo policy. Kama ni wao wenyewe, then itakuwa ni very sad kwangu. Ama mouthpiece ya wale wako chini, sio watoto pekee ama wasichana pekee, but in the community, special interest group.
Ndio.
Na ikiwa inaweza kuendelea namna hiyo, then it means the blacks themselves are marginalizing themselves, na hiyo ni baya sana.
Ni mbaya sana.
Looking down upon wale wengine, and because you are in a position of authority, because hata akiwa ni guard there, at that point ako in a position of authority.
Yes. Yes.
Hata nikuwe MP ama nikuwe nani, I'm under the mercy of this person.
Yeah. Yes.
So sometimes unakuta wengine wetu tukipata tu nafasi tu ya uongozi, we misuse that position kugandamiza wale wengine.
Yes.
And if that is the case, hey guys, style up, style up.
Yeah, it's true. Style up.
If it is on the side of maybe the management, you need to review your policies.
From the management.
This is a country ambayo ina respect human rights and dignity, and there's a big principle inaitwa principle of non-discrimination. Okay? You treat everybody equally, isn't it?
Equally. Yes.
So vile wewe hutaki nini kuona wengine wakikufanyia, mi nasema bwana, wacha kufanyia hivyo, because nikileta shilingi pale na ule mwingine ameleta, hata kama na kala ingine ameleta ama ana gari ni mdosi ameleta na Prado, mi nadhani zote tunapagaga line Na tunachukua the bei moja na tunalipa pesa, hakuna pesa ya gold na hakuna ile ingine ambayo iko nini.
Kukubwa.
It is always good. Me, I tell people, ukiwa hii duniani, tafadhali tumia your position correctly. Manake kesho utawahitaji hawa wenye unafanyia hivyo. Kindly review your policies so that kama ni checking, wacha ifanywe check. Kama ni mashini mtainstall pale, muinstall na iende ikiangalilia every gari.
Every gari.
Iwe ni ile KA ya zamani, iwe ni KD, iwe ni Prado, iwe ni Auris, iwe ni Axio, please give the equal treatment.
Iwe inaendeshwa na mtu mweupe, mweusi, mwekundu.
Iwe ni color brown, black, red, muhindi, mzungu, tafadhali. Because kuna siku ingine nimeingia hapo na nilikuwa na mzungu mweusi, black American. So tulisubjectiwa kwa hiyo. So wakati nimeingia huko ndani, akaniuliza kwa nini yule alikuwa mbele haku nini, hakuchekiwa, na tumeona ni mzungu ameingia hapa KFC. Kwa nini, why would nini does blacks from this country discriminate against other blacks? So hapo ndio nisichomee nini Kenya, nikawambia I don't think it's management, is the person, is the personality ya ule mwenye ameketi pale. Yeye anataka nini to be felt akiwa kwa gate, yeye ndio ako in position of power. So mimi nasema kama ni management ama the owners of the facility, the whole facility, kindly sit down, review, let it be a human friendly places. When I mean human, it's all colors, all races, poor, rich, yeah, all different type of ethnicity, religions, wakuwe all of them subjected to equal treatment.
All colors.
And that one will help us also to increase the number of movement inside there and bring up the business over there.
Yeah, thank you so much, Helen Gathogo.
Yes, because wengine pia the same I would say, you will also see other businesses going there, lakini ukienda weka mweusi mahali kwingine unakuta your bei inakuwa different na ya mzungu. Even reception, yeah, even reception itself unakuta ni different na ya mzungu. Eli hata kijana ama msichana akufe akiongea kizungu na amekaribia ule, lakini wewe unaambiwa, "Ah, si nimekuambia, kwani usikii?
Yeah.
Niondokee mama," like that. Kindly, you people, we are all human, we are Kenyans. Let's treat each other with dignity and respect. Na that is the only way that we can live cohesively. Yeah.
Thank you so much, Helen Gathogo.
Asante sana.
God bless you for kusimamia na watoto wa kijana.
Asante sana. Asante sana.
I have a daughter na ni msichana na singependa apitie zile mambo unaonaga ukishughulikia nazo. Thank you so much.
Yes, and then this is wacha nitume ujumbe niwaambie ni holiday time. Dhuluma zitakuwa nyingi hata nyumbani, wasichana wanakosana na wamama, vijana saa hii cases hata ni nyingi.
Yes.
Wana defile wasichana. Wacha niambie wazazi, tafadhali take care of watoto wenu.
The girl child.
Ikiwa mchana, ikiwa saa ngapi, jua kwenye msichana ako. As long as ako under 18,
Responsibility.
ni your responsibility.
True.
Kwa hivyo tuweze kuangalia hivyo, manake kuna a lot of defilement, sexual whatever and drug abuse and substance abuse. Na tuweze kupea watoto kazi nyumbani, kuwa keep busy so that they don't stay idle.
Okay.
Na tuwaongeleshe wale watoto.
Okay.
In case you mtoto umeona danger, remember there's a free toll free number 116. Hakuna pesa natakana kwa hiyo phone yako. Ukibonyeza 116 utapata mtu atakuuliza shida yako ni gani na ni wapi, na utashughulikiwa.
Yes. Ndio.
Ikiwa wewe ni mama ama wewe pia ni msichana na unaona unapitia dhuluma za kijinsia, hii ni mwezi ambaye tunaongelelea kuhusu gender based violence. 16 days against activism against gender based violence. Bonyeza 1195 utashughulikiwa.
119.
1195, 1195.
Okay. Okay.
Hiyo ni GBV line.
Pia kule kwa police, ingawaje utapita the same gate na police, upande ingine kuna Policare. Kimbia pale ukiwa na hizo shida, utashughulikiwa na wale ambao wako huku. Kuna intergovernmental na kuna hata NGOs huko, watashughulikia wewe. Above all, don't allow yourself to be the witness when the rights and welfare of children are or is at risk.
At least.
Thank you.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Helen.
Asante sana. Asante.
Tutapatana tuongee mambo ya one more day. Asante.